Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu hii ya 15 min adabil islami fi istikhdami wasail al-i'lam, tutazungumza suala la kuchunga hali ya mtu unayezungumza na yeye katika environment yake, pale alipo yeye, hali ya kimudi yake na mengineyo. Katika sehemu ya 14 tulizungumza kutorekodi maneno yake bila ya idhini yake, na madhambi huzidi wakati ukisambaza bila idhini yake. Na hapa isifahamike makosa kutorekodi, usiotosema mimi sikurekodi mazungumzo yake mabaya, nirekodi mazungumzo mazuri. Hata kama amerekodi fatwa, wewe ukachukua, wewe umemuuliza swala fulani akakupatia fatwa, kisha wewe uko umerekodi ile, yeye akawa hajui umerekodi kitu hadithi, umerekodi kitu cha kisawasawa, lakini amezungumza yale aliyozungumzana akakupatia fatwa yako wewe kwa hali ile ya wakati ule. Wewe ukaichukua fatwa ile ukaenda ukaisambaza kwa watu wengine, ni makosa. Kwa hiyo haya yote ni katika huququl mukalama, haki ya kuchunga mazungumzo baina tarafaini. Hasa hapa ni kumchungia hali ya yule unayezungumza naye. Kwanza uwe ni mustaidan fi tahadduthi maa almuttasil alayhi, uwe una istidadi kamili ya kuzungumza na yule unayezungumza naye au unampigia simu, kwa sababu mara nyingine unaweza kuwa utakumpigia mtu simu ikawa wewe una shughuli umeshika mkononi, ikawa wewe pengine watia maji ama uko katika haja fulani ama uzungumza na watoto wako, ukapiga simu, simu ikashikwa, yule mtu azungumza na wewe azungumza na mtu mwingine, ni makosa. Kwa hiyo kabla hujapiga simu wewe kwanza uwe tayari ushajiandaa, kwa sababu wachukua wakati wa mtu, wamshughulisha mtu na wewe una shughuli. Walmashghulu la yushghalu, na mwenye shughuli ashughulishwi. Lakini kama umemshughulisha basi wewe shughulika na yeye, mwambie haja yako, sio umempigia simu kisha wewe uko busy. Na haya hutokea sana, sote yatupata, lakini tunafaa kujichunga namna gani ya kujirekebisha. Na vile vile ukawa wewe umeinuka usingizini ukapiga simu tu, ina maana huko katika istidadi kamili, asalamu alaykum, vipi hali yako, kuna swali. Yule mtu atakuwa hataka hayuko comfortable katika hali ya kuzungumza naye, kwa sababu wewe si wewe wa kawaida, hujainuka kisawasawa, pengine sauti yako bado ina hisia nyingine au inatuma message nyingine kama wewe umelala ama umekasirika ama. Kwa hiyo yote hayo taka uchunge hali ya utakayozungumza na yeye kwa kujiandaa katika kisauti yako, kifikra yako, kimaandalizi yako, kimazungumzo, environment yako, kwa hali zote. Yule mtu akikusikia apate tarhibu nzuri kwanza, salamu alaykum, salamu alaykum, vipi hali yako, mama nzuri, sio tu pap salamu alaykum, bwana kuna kadha kadha kadha, sivyo. Kwa hiyo kuchunga hali yake ni kujiweka wewe hali yako kwanza imekuwa sawa, hukushika huli chakula. Maana mara nyingine wewe wapiga simu wewe wala chakula, yule mtu atahisi ihana kwa nini basi unipigie simu wakati huu eh? Ama wana maji ama fanya lolote. Naam, ikiwa ni mtu ni muna urafiki na undugu, mwajuana sana, mwafahamiana, pap ukipiga simu mbona samahani sana, mimi nala chakula lakini kuna story nitaka nikuelezee. Yule mwenyewe kawa na nafasi sawa, mwakubaliana, mwaelewana. Sio mtu azungumza na yeye sekunde tatu zimpita angoje jawabu yako, hajui wewe fanya nini, kumbe wewe wala. Hii ni makosa sana. Na sasa kuchunga hali ya yule mtu, ukimpigia simu umuulize vipi hali yako, je, unao time ya kuzungumza? Je, uko busy? Akwambie mimi niko sawa. La si hivyo, kile unachokitaka wewe utakikosa.
Pengine awe na hasira na wewe unataka msaada fulani, usitaki au sina, kwa sababu hukuuliza hali yake. Au ukapiga simu wakati yeye ni wakati mzuri, lakini mudi yake ndio kama, au ana mudi mzuri lakini ana watu ambao kwamba yeye mazungumzo unataka kuzungumza naye hawezi kuzungumza mpaka awe chemba. Kwa hiyo muulize, salamu alaikum, vipi hali yako, waweza kuzungumza? Waweza kukaa kando kidogo na mazungumzo mawili matatu. Yeye sasa kwambie bwana sawa. La si hivyo itakuwa si katika adabu, au itakuwa wewe ndio umekosa utakalo, na pengine waweza kusababisha mushkila mwingine, hasira za yule mtu akakuteremshia wewe kwa sababu wewe kuchunga time yake. Na vile vile wakati ukizungumza na mtu, kuna mara nyingine inakuja simu juu ya simu, ikabidi umhold mtu bila yule mtu kujua, ni makosa. Afadhali mwambie kidogo na kuhold kidogo, alafu narudi, sawa. La si hivyo unaivunja haki yake na unavunja ile heshima, inapungua. Kwa hiyo bwana, imeingia katika masala ya simu, mtu mwingine amepiga simu kwa juu, wewe unazuia, unamuomba ruhusa, salamu alaikum, nina kidogo nazungumza na mtu mwingine, ningoje kidogo. Na hapo pia ukiwa ushachukua ruhusa kwake yeye, usichukue muda mrefu ukamsahau, ukamwacha mtu katika holding dakika 3, 5, 6, 7 mpaka kata simu, itakuwa hukumtendea wema na hukuchunga haki yake ya mazungumzo. Vile vile katika hayo mara nyingine hutokezea umeshika simu pap, halo fulani yuko hapo, naye yuko basi mpatie, akapatiwa mtoto simu, simu ikazunguka nyumba mzima, yule aliye kwenye simu akayosikia kinachoendelea, ambapo ilikuwa wewe ushike simu ile umpelekee yule mtu, kwa sababu yule mtoto ni mdogo, yule hajui kinachoendelea. Ama ile simu kikamute, wakakisha hii simu itafika kule haisikii kitu. Si wewe uchukue simu umpatie mtoto, mtoto aende juu ashuke chini, ikawa simu iko wazi, watu wasikiliza kinacho, yule mtu akawasikiliza kinachoendelea katika nyumba. Naam, adabu hii tutasimama hapa, tutaendelea katika namba 16 min huquqi almukalama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.